Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa Key Tv Kenya. Jina langu naitwa Mwajenjewa Suleiman Diani, na kama unavyojua kwamba hii ni Key Tv Kenya, tunasema ni fast best live. Lakini leo niko hapa na vijana wangu ambapo tulikuwa tunazungumzia mambo na maandamano. Ni kweli kwamba Kenya sasa hivi uchumi umeenda mrama, lakini je, ni kosa la kushoto ama ni kosa la kulia? Hayo yote kunao vijana Jumbe Ali na Yusuf Omar ambao watakuwa wanapambana kimaneno ili tuweze kujua, je, maandamano ni sawia ama yanavunja sheria za nchi. Karibu.
Sioni maana maandamano kwa sababu ukiangalia hii economy iko kila mahali. Kwa sababu sisi tukiandamana kila mmoja ana complain about the president kwamba uchumi uko juu, uchumi uko juu. Ni sawa, kila mmoja anaona uchumi uko juu, lakini si Kenya peke yake. Yeah. Si Kenya peke yake. Hii kitu iko kila mahali.
Naiona, nitakupatia mfano mzuri.
Unaona?
Uchumi sawa, dunia nzima pengine ni mbaya, probably because of Ukraine and then na Russia war.
Yeah.
Lakini ukiangalia vitu vya Kenya viko ghali twice than vya Tanzania. To an extent, about 2 months Samia, Rais Samia alisema kuwa sisi sawa, dunia uchumi ni mbaya, lakini sisi tuna afadhali kuliko majirani zetu. Probably alirefer sisi wa Kenya. So tunapoandamana hatuandamani kwa kuwa vitu viko ghali. Ah, tunajua vitu viko ghali dunia nzima, lakini Kenya vitu vyetu viko ghali zaidi ya kila mahali.
Ni sawa, mimi nami sisema kama maandamano ni mabaya, lakini mnaandamana kwa njia gani? Unaona? Kwa sababu hakuna maandamano ya amani. Sisi wote tuanze kusema kuna maandamano ya amani, hawajawahi tokea maandamano hayo.
Mimi nitakwambia kitu kimoja kakangu, ona maandamano, the aim of maandamano is like to portray a picture to the president, to the UN and hao ambao sisi wa Afrika ama sio wa Kenya, wajue kuwa in certain nation, especially Kenya, kuna shida fulani fulani fulani.
Hakuna.
So we demonstrate to portray that picture kuwa tuna masufuria kichwani, tumevaa marags, tumevaa vibaya, wajue kuwa these people are starving. Umeget? Kwa hiyo tuandamana ili kuonyesha picha hiyo, lakini shida sasa, shida ni kuwa among those hao demonstrators kuna mtu ambaye kwamba ana nia yake finyu. He just use that demonstration as a stepping stone, akuibie mtu mwingine ama abage vurugu kule, lakini the aim of the demonstration ya Raila na Kalonzo ni kuleta picha kuwa rais, sisi ni kweli maisha ni magumu, lakini Kenya maisha ni magumu zaidi.
Hapo hapo kwenye umesema kwamba kuna watu ambao wanatumia advantage hiyo kuibia wengine. Sasa na mimi sioni maana kama kuna wengine wanatumia advantage hiyo kuibia wengine, maandamano na kazi gani? Kwa sababu saa hizi kila mmoja ana complain, anamlaumu rais kwamba anapandisha vitu juu. Inaweza hata mwaka mmoja hajamaliza tokea ingia kwenye madaraka. Unaona? At least angekuwa nafasi basi hata kama ni mwaka mmoja nusu ama hata miaka 2 basi. Ndipo kesho na kesho kutwa akisimama tena akaanza kuomba kura, basi tu against tuseme mbona wakati wako vitu vilikuwa viko juu. Lakini sasa hata mwaka mmoja haujaisha watu wanaanza complain.
Nitakwambia kitu kimoja kakangu,
Surely.
wajua swali ni kuwa why are people demonstrating? Hilo lijue kwanza. Kuna point ya Raila na Azimio as coalition, alafu kuna point ya mwananchi kama mtu ambaye kwamba anaumia na ambaye kwamba alipa ushuru. Umeget? Ya coalition ama ya coalition hiyo, Raila yeye yuasema kuwa katika serikali at least pia hawa wapinzani they should be considered. Umeget? Wasiachwe. Na ndio maana before Ruto, Rais Ruto na deputy wake Gachagua walisema kama hukujiunga na sisi hatukuconsider katika kupeana kazi, na ndio maana all the CS hakuna hata mmoja wa upinzani. Umeget? The PS hakuna hata mmoja wa upinzani. Hiyo point ya Azimio as a coalition kuwa at least pia Azimio wazingatiwe katika kujenga serikali. Umeget? Point ya pili ya mwananchi ni kuwa mwananchi you demonstrate, si eti abwage vurugu apigana na watu, lakini mwananchi you demonstrate, hata wewe wajua kuwa unga uko ghali. Umeget? Na vitu vinavyopanda hazipandi pizza kakao, wala hazipandi sijui ati mabaga. Unaopanda ni unga, sukari, pia chumvi. For the first time ilipanda, imagine. So anajua nikipandisha unga, utake usitake, you must eat. Na ndio maana unga ukipanda dadi utakula, ndio jikompele unavyoweza ununue unga.
Familia. Lakini pizza ikipanda unafaidika na nini? Pizza after all, mimi at this age nilikula pizza mara mbili na sioni shida, lakini kwa sasa sima dadi na rice na sukari na majani, chumvi mpanda bei.
Wajua mimi naona hivi vitu vinapanda kwa sababu gani? Kwa sababu ni kama rais bado analipa madeni ya nyuma.
Sawa, vizuri.
Walijua hivyo. Kwa sababu naye haezi lipa madeni ya nyuma kama uchumi bado uko pale pale.
Hiyo
Ndio maana mimi nilikuwa nasema at least hata kama ni miaka 2 mwanzo, basi at least ile rate ikipanda by that 2 years najua itashuka, kwa sababu atakuwa amecover hizi madeni zilizoko huko nyuma.
vizuri. Sawa, nchi na madeni hapo sikatai kabisa. By the we owe the UN pesa nyingi sana, lakini swali ni je, sawa, nchi na madeni, why are you adding extra CS katika hiyo serikali kwamba haina pesa? Umeget 25 of almost 20 CS ambao kwamba si wa sheria kabisa, wakaadiwa. Haina, kuna pesa jibu, lakini jibu hivyo hivyo tunadia tu, unaona? So kuna shida. Kama nchi haina pesa, ni sawa haina pesa, lakini mbona ucreate more job opportunities? Na si pesa hati mshahara wa 2,000, mshahara wa CS ni mkubwa plus allowances, na si mmoja, 20.
Unajua anafanya hivyo kwa sababu gani? Anajua at least akiajiri watu wengi, pengine akikata tax watu wengi, ndio ile deni itapungua zaidi. Mimi nashuku hivyo.
Hiyo si shida. Shida ni nikwambia, point yako ni kuwa nyumba inapovuja, ukasikia uondoe mabati, umeget, utavujiwa zaidi. Ni uongeze bati moja tu ambayo itaziba kwa. Kwa hiyo yadaiwa, alafu ongeza watu ambao kwamba watakuwa wahitaji pesa zaidi, unajilimbikiza mo ndio unakuwa nini, unakuwa pweza wajilimbikiza makamu ema. Kwa hiyo kikuwa kama kweli ni mstaarabu rais asinge create hizo pesa za ma CS na nini, na ndio maana watu wagoma kukejeli hiyo, waondoe, wapungue, ndio hizo pesa za kupata ma CS hao zichukuliwe zifanye miradi mingine, cause in a year those 20 extra CS hizo pesa zao ni more than kama 200 million, ambao 200 million dadi za kujenga barabara kutoka Kwale mpaka Kinango ikafikisha mahali pakubwa sana, lakini kumbe kwa watu ambao kama bado wajiweza, those posts of those seats of CS zile walipewa si ati kwa kuwa ati ni lazima wapewa, walipewa kama shukurani, you are with me during the campaign time.
Lakini sasa hivi
Umeona? Kuna post ambazo kwamba hata hazina mashiko. You can take that post to another ministry na bado kunakuwa kwa sawa, ama you can even eliminate it, lakini bado utakuwa sawa, ama uongo? Kwa hiyo buda, sisi watu ambao wana demonstrate, lengo itawaambia tu wawe makini, wasivunja property, kwa kuwa wanapovunja property si ambaye kwamba anaumia ni rais, anaumia ni jirani yako ambaye kwamba ni maskini mwenzako. So if you demonstrate, let have a peaceful demonstration whereby even the UN, even the AU watajua kuwa these people are right, they have the right to demonstration, kwa kuwa wana demonstrate in a very logical manner. Lakini kudemonstrate na kusimama matairi, kufunga barabara, kupiga watu, tutajiumiza sisi.
na hiyo ndio iko sasa hivi. Na hiyo ndio iko sasa hivi.
So hilo ndio ombi langu kwamba kama nagoma, lakini kama kugoma tu kudemonstrate barabarani, kufungua masufuria sawa, lakini kama watu watagoma wavunje vunje barabara, tutajiumiza si wenyewe.